Vipi kaka, kwema?
Kwema.
E bana, ni saa 12 tunaona mko kijiweni mnakunywa kahawa fresh, lakini pia mnashangilia ushindi wenu wa jana dhidi ya Bamako FC. Unaongeleaje gemu ya jana? Kwanza hongereni sana.
Asante sana. Game ya jana ilikuwa nzuri sana. Sema tulikuwa tumalize game mapema tu. Maana na penalty tumekosa, na maana tumekosa chance nyingi sana tumetupoteza. Umeona? Game tulikuwa tunamaliza mapema. Sisi tumeifanya kuwa ngumu si wenyewe. Kwa sababu game tulikuwa tuimalize mapema. Maana pa penalty tulivyokosa, na maana game ilikuwa yuko upande wetu. Umeona hiyo? Game ya jana ilikuwa ni nzuri na mategemeo yetu ni kwenda robo finali. Tunahitaji mechi kama mbili hivi, mechi kama moja hii tunacheza nyumbani tarehe 19, tuko na wale wa Monasir. Tukishinda tuko na pointi 10. Tukienda tukicheza na wale Mazembe kule kwao tarehe 2 mwezi wa 4 tutakuwa na pointi 13. Ina maana tutaongoza kundi. Maana tutakuwa tumeshamfunga yule Mwarabu, Mwarabu atakuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo tuna mategemeo kwenda robo finali. Tuna nafasi kubwa kwenda robo finali.
Mpaka sasa unaona tumeona Mazembe amekuwa kibonde sana na nyie pia mna mechi naye. Mmebakisha mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi tumebakiza mechi mbili.
Kwa katika hizo mechi mbili hamwezi mkakosa zote, kuna uwezekano pia wa kusonga mbele, si ndio?
Tuna nafasi kubwa ya kusonga mbele sisi.
Katika kikosi chenu tunaona Mayele jana amefunga, lakini pia anakosa mtu wa kumsaidia. Usajili ulikuwa mzuri, lakini anaonyesha anakosa mtu wa kumsaidia. Ni nani pale unaona akiongezwa akiweko, huenda mashambulizi au mfungaji akapata msaidizi?
Unajua tunategemea, unajua Mayele alikuwa ameshaelewana na Faisali mwanzoni alivyokuwa. Unajua mchezaji mmoja akikosekana ambao alikuwa partner, kisha kosekana ukija kutafuta mchezaji mwingine ambaye acheze na yule hajaelewana na yule mwenzani, hajaelewana na huyo ambaye alikuwa mwanzoni. Kwa hiyo Mayele ulivyokuwa unamuona anafunga sana mwanzoni kwa sababu alikuwa ameshaelewana na Faisali. Kwa hiyo Faisali kukosekana kuna mapungufu kidogo. Ila lakini sio mapungufu sana, maana mpaka sasa hivi tunapata matokeo. Tangu Faisali ameondoka, sasa hivi tunapata matokeo, hatujaipoteza game.
Lakini bado pengo lake hata kocha wenu anakiri kuwa bado lipo.
Pengo lake bado liko, maana mchezaji ambaye ni muhimu, tulikuwa tunamtegemea. Lakini sio kwamba kivile ambaye amekosekana mpaka leo tumeshacheza karibia mechi 10 na tumeshacheza kama mechi 10 hivi. Yeye hayupo. Pamoja na za ligi hatujapoteza game. Kwa hiyo ina maana kuna watu wanazibaziba zile nafasi, lakini sio kwamba kivile sana kama angekuwepo yeye.
Kwa hiyo mashabiki mnatarajia matokeo mazuri kuendelea kwenye mechi za klabu bingwa. Asiri kubwa ya mafanikio ni nini?
Siri kubwa ya mafanikio ni kuchukua kombe, kuchukua ligi ile kombe la shirikisho kwenye haya mashindano ya CAF. Ndio siri kubwa.
Okay, tuambie kuhusiana na kocha wenu pia ameonyesha bado kutokufurahishwa na matokeo. Wewe unaona hii ni sahihi au anawavunja wachezaji moyo?
Unajua kocha wetu hajaisemaga hata tukishinda goli 10 anasema bado hajaridhika na kiwango cha timu. Hajawahi kubaliki hata siku moja kwamba timu imecheza vizuri tangu amekuja kwenye hapa Tanzania. Timu ikishinda goli 5 anasema bado timu haijamfurahisha. Umeona? Timu ikishinda goli 1 isipopata matokeo bado hajafurahia. Sasa sijaelewa kocha wetu anataka matokeo aina gani. Maana timu ikishinda hata goli 5 hata tukiondoka na matokeo bado hajaridhika na matokeo. Umeona?
Unahisi huenda ikawavunja wachezaji moyo ikaondolea ile hali ya
Ile ni kuwapa hari kwamba waonekane ili wasije wakaona kwamba vile wakajisahau wakasema kwamba timu yetu ni bora. Ili wajione kwamba timu yao bado sio bora. Wakawa wameelewa sifa wakasema timu yetu ni nzuri. Kwa hiyo ni kuwaambia wachezaji, maana wachezaji ukiwaambia hivyo unajua wanaelewa matokeo, wanasema timu yetu ni nzuri, ni nzuri, wanataka mwisho wa siku watacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo unavyowaambia timu matokeo bado hajaridhika, ili waongeze zaidi ya pale walivyokuwa.
Bana fresh, tunashukuru sana, tunawatakia kila laheri pia mechi zijazo.